Hapo sio natetea walimu wa darasani, mmewaacha wapi nyie? Mmewaacha wapi wale walimu? Hamjaona uchungu wao? Ridhiwani kuna siku acheni bwana nyie mambo yenu ya ajabu.
Hizi ni update pamoja na taarifa kutokea mkoani Arusha ambapo wazazi pamoja na walezi wenye wanafunzi katika shule ya msingi Msasani iliyopo katika kata ya Muriet mkoani Arusha wameandamana pamoja na kulalamika kitendo cha mwalimu mkuu wa shule hiyo Ridhiwani Ridhiwani kuhamishwa na uongozi wa jiji la Arusha kwa madai ya kwamba mwalimu huyo amekuwa akifanya maendeleo makubwa hasa katika kuboresha elimu pamoja na majengo ya shule hiyo kwa kipindi cha muda mrefu. Wazazi hao wameiomba serikali kuendelea kumwacha mwalimu huyo katika shule hiyo ili aweze kuhudumu pamoja na kuleta maendeleo ambayo wazazi pamoja na mwalimu huyo walikuwa wamejipangia.
Kwa jina naitwa Mwanaisha H. Salim. Kinachoendelea sasa hivi kwenye shule yetu ya Msasani kuna malumbano kwa sababu kuna mwalimu ambaye tumeletewa na hatujakubaliana naye. Kwa nini hatujakubaliana naye? Wazazi wote tuliandamana siku ya Jumatatu kwamba tunataka tujue kwamba mwalimu mkuu ameenda wapi. Hatukupewa jibu sahihi. Kasemekana tunakuja kupewa jibu leo na mpaka sasa hivi hatujapata jibu lolote lile. Mimi kama mimi asubuhi ya leo nimekuja kutafuta ripoti kwa ajili ya mtoto wangu. Nimeambiwa nimfuate Ridhiwani Msasani anipe ripoti ya mtoto wangu. Nikauliza mwalimu wa darasa wa mtoto wangu yuko wapi? Nikaambiwa nimfuate Ridhiwani kule Arusha School ndo nitapata majibu yote. Kwa hiyo tunaomba mwenyekiti wa mtaa huu, diwani, afisa mtendaji wa kata, iende mpaka kwa mkurugenzi, iende mpaka kwa afisa elimu, mpaka wizarani. Tunataka tujue Ridhiwani amepelekwa wapi. Hatujui Ridhiwani alipo. Mpaka mbunge, mheshimiwa mbunge atusaidie, Mrisho Gambo.
Mimi ni machinga na watoto Msasani, lakini wazazi tusiwe wanafiki. Hao walimu waliobaki madarasani tunawachukuliaje ambao walikuwa nyuma ya Ridhiwani? Ridhiwani si tayari alishatengeneza kabisa, alishawatengeneza, yani ni majembe yako hapo. Huyo mgeni mwenyewe angekuja angevaa viatu vya Ridhiwani, hata kama vimtoshi angeweka makaratasi atembee kama Ridhiwani. Tunampinga mtu ambaye hatujaongea naye, hatujamjua, hatumjui, ni tunapinga tu, hatujawahi kufanya naye kazi. Yani tumeanza naye mbali, huyo amekuja naye kumalizia yale ya Ridhiwani ambayo Ridhiwani kaacha. Na tukishirikiana naye ndo tunamalizia yale ya Ridhiwani ambayo ndo tulikuwa tumeacha njiani. Mimi nikwambie kitu kaka, mimi siku ile kwanza mimi nilichelewa, ndio saa zangu mimi naingiaga hapa. Kwa hiyo yani ni wanalalamika, yani tunalalamika wazazi kitu ambacho yani kumbuka walimu walioko nyuma madarasani kule, wale walimu wa madarasani kule tunawachukuliaje ambao ndio wako na watoto wetu? Unamsikia mzazi analalamika eti mtoto ajala. Ni wiki ya mwisho ya kufunga shule. Wanakulaje wakati walimu ndio wanaandaa mitihani wamalize tuondoke?
Naitwa Ernest George Hamisi, ni mzazi na watoto wangu wawili wanasoma hapa Msasani. Ila cha kwanza kabisa tumeandamana sisi wazazi ni kutokana na kwamba mwalimu tuliokuwa tunamhitaji tulikuwa na malengo naye mazuri. Sio tumeandamana kwa kukurupuka. Mzazi mwenzangu amekosea kuongea kwamba sisi tumeandamana kwa kukurupuka. Hapana, wazazi hatujaandamana kwa kukurupuka kipindi kile. Ni kwamba hata mkurugenzi mwenyewe alipokuja hapa kwenye kikao chetu cha kwanza alituahidi mwenyewe kwamba hatomtoa mkuu wa shule, tutakaa naye mpaka pale malengo yetu atakapotimia. Na sisi kukaa hapa shuleni tulimuomba mkurugenzi, tukamwomba na mkuu wa wilaya kwamba tunaomba mkuu wa wilaya na mkurugenzi, tunaomba tukae na mwalimu Ridhiwani kwa muda wa miaka 7 angalau shule yetu, kwa sababu mpaka sasa hivi na miaka 2 tu, angalau hao watoto wa darasa la 7 wakimaliza tuko tayari mchukue waondoke, hatuna shida hilo. Lakini cha kushangaza hajakata miaka 2 mwalimu anaondolewa, na tukamuita, tunaomba basi tuje mkurugenzi aje tuongee naye. Mkurugenzi wakasema tunaandamana. Sisi tunachotaka ni kitu, mwandishi wa habari, tunataka ni kitu kimoja. Tunachotaka sisi Ridhiwani arudi hapa, yale malengo yetu, yale malengo tuliyokubaliana naye Ridhiwani ayatimize basi.
Hawajatumia ustaarabu kwa sababu huyu mwalimu si tuna malengo naye, na sisi kama wazazi tumeanza naye hii shule kuanzia shule imefunguliwa, tumeanza naye. Kama ni miti hiyo ni sisi tumeotesha na tumeinyeshea. Kwa hiyo walivyokuja kumhamisha, basi wangetuambia jamani, tunamhamisha mwalimu, tunarizika haturiziki. Watoto wenyewe hawa hapa, watoto wenyewe wanalia, tunamtaka mwalimu wetu.
Wazazi wenyewe hawakuridhika, na ndio maana mpaka juzi tulienda kwa diwani. Diwani akatujibu atatupa jibu kabla ya Alhamisi, lakini mpaka leo hatuna jibu la diwani. Mwalimu anarudishwa? Maana wazazi tumeomba, tunamwomba mwalimu wetu turudishiwe.
Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha amesema ni kweli yeye ndiye ambaye alimhamisha mwalimu huyo na kwamba sasa hivi amehamishiwa na kupeleka shule nyingine kama ilivyo utaratibu wa kiserikali.
Ni utaratibu wa kawaida, nimemhamisha kwa utaratibu wa kawaida ili aende kuboresha eneo moja ambalo ni shule ya sekondari ya Arusha School, shule kongwe, shule yenye changamoto nyingi, na mwalimu huyu ni mzuri, ni mbunifu. Kwa hiyo nikaona kwamba nikimpeleka pale atanisaidia kuiboresha hiyo shule kama alivyoiboresha Msasani. Kwa hiyo nia ni njema tu. Kwa hiyo hana makosa yoyote